Mambo vipi Tanzania? Hii ni Site TV ambapo kila siku tunakuletea story na burudani kali, na leo bwana tuko hapa kitaa cha Buzogo ambapo tunaangazia mambo mbalimbali. Sasa leo tupo kwenye swala zima la burudani ambapo tumeona kwa muda mrefu sana Mpanda ilikuwa inakosa kitu kinachoitwa burudani. Sasa tunaona wasanii kila siku, kila kukicha wanaingia. Tumemwona Rayvanny, tumemwona Harmonize, lakini pia na Christian Bella. Waliowaleta si wengine bali ni Nangelo Royal Hotel. Sasa bwana, tumeingia kitaa sasa na kuzungumza na watu kuona kwamba wanajisikiaje sasa hivi kuona wasanii mbalimbali wakiwa wanakuja mkoani Katavi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alfred Eric Bruno Kalondwa, wengi wananijua kama AK Mr Photographer.
Mr. Photographer.
Naam.
Kwanza kabisa nimefurahi kwa siku ya leo kukutana na wewe kwa sababu hili swala kama vile linakuhusu. Kwanza unajisikiaje sasa hivi kuona ishu ya burudani mkoani Katavi sio kesi tena, sio kesi tena, unajisikiaje?
Kwa sasa hivi vijana wengi tunaitazama Nangelo kwa sababu ndio inatupatia burudani. Kama hivi tumemwona juzi Harmonize hapa, tumemwona Christian Bella, tumemwona Rayvanny Chui, umeona bwana. Kwa kwetu ni faraja kubwa sana kuona watu kama hawa wanatuangalia sisi vijana wapenda burudani ndani ya mkoa wetu.
Miaka mingi na muda mrefu mmekosa hii burudani. Wewe unaona utofauti gani kabla ya Nangelo kuleta hii kitu na sasa hivi baada ya kuleta hii kitu kwenye tasnia zima ya burudani?
Utofauti ni mkubwa sana. Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tumezoea kuwaona, yani kwani kumuona msanii kama msanii kutoka huko, yani tulikuwa tunamuona kwa nadra sana, inapita hata miaka mitatu ndo unasikia msanii fulani kaja, lakini sasa hivi unaona mpaka wao wa Singeli umeona wanakuja hapa. Kuna siku nakwambia, kuna siku hapa kwa Shangae tunamuona nani msanii mkubwa kabisa kutoka nje, umeona bwana. Kuna siku mtamuona P Diddy hapa, umeona Puff Daddy tutamuona hapa, alafu itakuwa sio kitu cha ajabu kwa sababu ya Nangelo, umeona
Mpaka sasa hivi labda uliingia show ya nani?
hapa sana hapa mara mwisho nimeingia show ya Harmonize.
Ya Harmonize. Vibe ambalo analitoa Dar es Salaam labda akienda Mwanza ndio ile ile vibe ambalo mnalipata hapa mkoani Katavi ndani ya Nangelo.
Bwana, mimi naweza kusema vibe ni lile lile, vibe ni lile lile, yani moto moto.
Labda una neno gani kwa Nangelo?
Mimi sina neno kubwa, ila niseme tu tunawashukuru sana Nangelo kwa sababu wametupa kipaumbele sana sisi mashabiki wa burudani, sisi wapenzi wa burudani, sisi vijana wapenda burudani. Yaani wametuangalia kwa jicho lingine.
Kabla ya ujio wa Nangelo kuwa analeta wasanii hao mbalimbali, wewe labda ulikuwa unapata burudani hizi wapi? Au watu wa Katavi walikuwa wanapata burudani hizi wapi?
Ilikuwa ni shida kidogo kwa sababu kabla ya Nangelo Hotel ilikuwa mtu labda imetokea ndo anaweza kumleta msanii ndo anamleta huku kwetu, lakini na penyewe ilikuwa inafanyika kupitia kwenye kumbi za harusi, watu wanakuwa hawaenjoy vizuri.
Kuwa mdau wa Nangelo ambapo wanakuja wasanii mbalimbali, wewe kama Zuu Beauty Salon unanufaika vipi labda?
Cha kwanza nanufaika kwa sababu ikitokea event kama hizi au show kama hizi, msanii akija kwetu huku Mpanda pia ni kama mdau wa burudani, naletewa tiketi kwa ajili ya wadau wangu kwa sababu na watu wengi sana. Na kitu kingine nanufaika kwa kupata wateja kwa ajili ya kufanya makeup ili waweze kwenda kwenye show.
Hivi show gani ambayo ilifanyika na Nangelo Hotel na wewe ukasema hii show kweli ina hadhi ya kiburudani ile ambayo tunaisikia labda Dar au South Africa, wherever?
Ni show ya Harmonize. Yes. Ni sana, nilienjoy sana.
Show ambayo ilikubamba sana. Nangelo ikiendelea hivi kuleta wasanii wakubwa, labda ndani ya miaka 5 unaona industry ya burudani kwa mkoa wa Katavi inakuwa kwenye kiwango gani?
Kiwango cha juu. Yeah.
Kunipa neno moja au ushauri kwa watu ambao wanaandaa show hizi za wasanii wakubwa kutoka hapo Nangelo.
Kwa ushauri na napenda tu kusema ni kuboresha tu mazingira endapo kama itatokea watu wa VIP kukaa sehemu yao vizuri na watu wa VVIP no hivyo VVIP pia eneo lao na watu gani wale wa kawaida pia na wenyewe kukaa eneo lao, lakini kwa vingine naona tu wako vizuri na tunapongeza kwa hilo, wametusaidia.
Neno moja kwa mkurugenzi wa Nangelo Hotel kwa kuwaleta wasanii, labda wewe ulipendelea kwa sasa hivi kila baada ya muda gani tuone wasanii ndio wanaingia mkoani Katavi?
Naona kwa muda baada ya miezi 3 au 4.
Asante sana Daz.
Asante pia.
Kaka unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mbosso.
Ndio jina lako OG au ndio yale majina ya nickname?
Ni nickname.
Kwa nini Mbosso?
Mbosso ni kwa sababu hilo jina nilipewa na wateja na ni jina ambalo linakuwa kwa haraka katika biashara. Kwa hiyo kitu kinachoniingizia hela lazima nikikubali.
Unadhani kwa nini wateja wamekuita Mbosso na isiwe Harmonize au Rayvanny?
Muonekano.
Kana unafanana na Mbosso.
Muonekano wa Mbosso.
Kabla ya Nangelo kuwa wanaleta wasanii wakubwa, labda wasanii wakubwa wewe ulikuwa unaonaga wapi? Au tamasha gani lingine mkoani Katavi lilikuwa linaleta hawa wasanii wakubwa?
Ni jambo la kuishukuru Nangelo kwa sababu wasanii wakubwa walikuja kipindi cha kampeni tu. Lakini sasa hivi tunawaona. Yaani tunawaona live kama tunavyoona kwenye TV.
Neno moja kwa mkurugenzi wa Nangelo, unatamani sasa hivi wasanii wao wanakuja mara ngapi kwa kipindi gani?
Mkurugenzi wa Nangelo anaupiga mwingi sana. Yaani kama kuupiga, anaupiga mwingi. Yaani ni Nangelo imekuwa ni kitu kikubwa sana cha kuitambulisha Katavi sehemu mbalimbali.
Asante. Tumemwona Rayvanny amekuja, Christian Bella ameshaingia hapa, Tembo pia juzi Katimba hapa. Uona ulitamani msanii gani ambaye Nangelo amlete kwa kipindi kinachokuja baada ya Harmonize, Tembo, Jeshi?
Mondi.
Ulitamani Mondi?
Yaani alete msanii wa Wasafi wote, Mbosso, Mondi, Zuchu. Zuchu amekuja. Sana sana Mbosso. Mbosso, Mondi.
Kabla ya Nangelo kuleta wasanii, kwanza burudani mlikuwa mnaipata wapi labda?
Kwa experience yangu ya vitu kama hivyo, kabla ya Nangelo kidogo ilikuwa ni changamoto kwa sababu wasanii wakubwa, unajua wasanii wadogo kukutana na wasanii wakubwa ni kitu ambacho Katavi mwanzo hakikuwepo. Lakini baada ya Nangelo kuwa baada ya uongozi wa Nangelo kufanya hivyo na kuweka kitu kama hicho, imekuwa ni fursa kubwa sana kwa wasanii.
Wewe kama producer labda umenufaika vipi labda na ujio wa wasanii mbalimbali mkoani Katavi?
Manufaa ya kwanza kabisa ni vile ambavyo unakuta kwamba unakuwa na msanii, kwa sababu kuna jinsi ya kuwafoa wasanii ili wawe vizuri, inatakiwa wao wanaona mifano kupitia wasanii wakubwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanakuwa wamenirahisishia mimi kwamba unamwona fulani anavyoimba, anavyoperform na nini, kwa mwisho wa siku kupitia ule ujio wa wasanii kufika hapa Katavi, napata fursa ya wasanii wangu kuweza kujifunza vitu mbalimbali na jinsi gani ambavyo wasanii wakubwa wanafanya kazi zao.
Vipi we Sadiki, gari imejaa umekosa siti, huyo so wako anakula mabata, wenenda Mwanza ukale mafishi na huo wivu wako usiulete hapa.
Ujio wa wasanii mbalimbali hapa ambao unaletwa na hoteli ya Nangelo Royal Hotel, wewe inakupa tafsiri gani kwenye industry yako ya entertainment?
Kwanza ni kitu kizuri, alafu pia mimi kama msanii ni kitu fulani hivi ambacho kwa sababu watakuwa wanakuja wasanii wenzangu hapa, nafikiri ni kitu fulani kitakuwa cha muunganiko hivi, kwa sababu wakija kufanya show pale na mimi nikapewa fursa pale, tutafanya connection fulani hivi, mwisho wa siku tutafanya kitu kikubwa. Labda saizi Nangelo anaweza akafanya hiyo kitu na sisi wana Katavi au wasanii wa Katavi tukapata connection, kwa sababu anawaleta watu tofauti tofauti, alafu wasanii wenzetu wakubwa, tukapata connection na sisi tukafika hatua fulani.
Tumeweza kuongea na wana kibao kuhusiana na ujio wa wasanii wakali, wasanii wakubwa ndani ya mkoa wa Katavi ambao wanaletwa na hoteli kubwa kabisa ya Nangelo Hotel, Nangelo Royal Hotel. Mimi ni Vee Montana, Instagram, Facebook and Twitter unanipata hivyo VEEMONTANAH. Na hii ni Site TV ambapo Instagram, Facebook and Twitter utaipata kama Site TV TZ. Tukutane site, tukutane kazini.